Sijamwamini sababu mambo yake tangu utoto ndio hivi hivi ya kurukaruka hivi hivi. Eh. Wewe huyu hata ukienda nyumbani ukiuliza tu Mido au 29 shuleni kwao, kila mtu asikia huyu haiwezekani. Hata juzi juzi alikuja kule wakawa wanamtaka, kuna sherehe fulani inatakiwa kufanyika ya semina hizi mambo, kipindi kile uchaguzi bado watu hawajachagua vile. Basi wakawa wanamuita ili kwa sababu alishamjua mambo yake, wakawa wanamtaka aende. Akasema muda mimi sina mpaka dakika hii, tunataka tuende zetu sijui Tanga, hii movie ya harusi si bado tunaendelea nayo kama. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kwenda kwa sababu wanamjua huyu ameact, sijui picha si kama Yesu feki ameact, sijui mambo gani, mambo chungu nzima akaact na kudanganya danganya amezidi huyu. Ulikuwa akitaniwa tu akugonge sasa hivi akupasue kichwa sasa hivi. Jina kama halitaki ukimtania wewe anakula. Mpaka kakake akasema mama, mhamishe mtoto shule ananiuzi. Sasa akiulizwa wewe kwa nini umempiga? Anasema kwa nini anitania? Muulize alinitaniaje? Ukimtania tu kichwa we. Yeye akija nakubamiza kichwa ukonzi mpaka chini. Wewe ulifanya sema alinitania kichwa, mimi nimempiga, simempiga kichwani, kuna kosa tena hakuna. Mwalimu anabaki tu, huyu mkimuona msimnani msimsemesha ataniumiza, sababu kesi zimepelekwa. Hamisi kapelekewa kesi mpaka akasema mwalimu, mimi nimeshindwa, kesi zako na wanafunzi wako malizana mwenyewe. Huyu naye akipewa kesi ambia a waambie wanafunzi wako wasitanie. Wakinitania tu mimi sikuletei kwako, mimi nawamaliza mwenyewe. Na kweli mpaka kesi zimefanya nini? Zimeisha. Huyu. Ulikuwa tukienda shamba ananisumbua kama nini huyu. Kupanda kwenye miti. Anapanda miti. Siku bwana akapanda miti akajichana tumboni pakubwa. Sidhani kama hiyo kovu itakuwa imekwisha mpaka leo. Sehemu kubwa ilikuwa wazi kabisa. Siku ya kwanza akaniambia mama, leo naoga peke yangu peke yangu. Naoga peke yako peke yako vipi? Naoga mwenyewe. Wewe utaogaje mwenyewe bwana ukijisugui vizuri? Sema leo naoga peke yangu peke yangu. Kaona leo kwa sababu jana kaenda kuoga. Oga, akaenda akaoga. Siku ya pili aliniambia mama, leo naoga peke yangu. Nikamwambia hapana. Leo uogi peke yako peke yako. Kamvua nguo jamani. Kile kidonda kimeshaanza kutega tega usaa kikubwa. Naambia Ibrahimu umefanyaje hapa? Sema hata mimi naona hii sasa hivi. Wewe unaweza kuamini maswala hayo. Kidonda kikubwa, unajua kikubwa, nachukua tena amoxi nampa nyingine namwagia hapa. Mpaka kimepona. Hicho kidonda ni kidonda tena kwambia nimekiona sasa hivi. Wewe tangu jana nalilia uoge peke yako peke yako, kumbe sababu hichi kidonda. Mimi niliumia, nipanda kwenye mchungwa sikutaka kusema. Haya ameisha haya. Kwa niko shamba mwenye kilima na redio yangu. Yuko na kakake kumchungwa na mchungwa. Unajua mchungwa ni hatua 6 kwa 6. Sasa kakake kwenye mchungwa mwingine kwenye mchungwa mwingine. Sasa kuna redio. Peleka stesheni nyingine. Bwana mimi siwezi bwana, niachie mimi nina kazi yangu nakula machungwa. Bwana peleka stesheni nyingine. Akasema basi chukua. Akalichukua bwana ile redio. Akalirusha, kulirusha mpaka chini nikuta visani viwili. Chini limeanguka. Naambia sasa angalia redio yangu mmeivunja. Sema sasa mimi si kaka alikuwa analitaka. Kwa hiyo uweza kumrusha mwenzao juu kwa juu. Wadakele juu kwa juu kweli. Sasa huyu mjamaa kanipa shoti sana. Eh, unaona. Huyu nimenunua chupa yangu hata siku tatu haijafika. Siku tatu chupa safi. Unavyojua kijijini ukinunua chupa wewe tajiri. Nimeweka chai yangu, wanatoka shule. Wamegombea kikombe cha kwangu cha kwangu. Cha kwangu yule anarudi nyuma anakwenda chupa iko huko bwana hiyo. Chai yeye mzinga tunasikia hamna kitu. Kile mtu kikombe chake kashika hivi. Haya kulikoni? Sikuwa nataka kikombe cha mimi, kwa nataka kikombe cha sasa angalia sasa. Sasa huyu mtu huyu muangalie huyu. Mnaenda shamba hivi mnakutana na siafu tap. Sikia hey, mama usipite hiyo geti kali. Ukisikia geti kali askari wamesimama hapo. Yaani ukitumbukiza mguu tu hapo basi ambia tupite, ndio hivyo anarudi nyuma kwanza. Alafu ndipo akimbia aruki. Sasa akiruka na kanyaga pale pale kwenye geti kali. Tap! Nasikia baba anaambia maviruku hivyo. Sasa kwa hiyo mtu huyu angalia sana huyu. Huyu ana mambo, alafu ana mambo ya utani. Unaweza ukasema ni ya ukweli, kumbe ni ya utani. Unaweza ukasema ya ukweli, kumbe ni utani. Sasa angalia ile swala hilo. Hili neno unaweza ukasema la utani, kumbe tayari ni la ukweli. Unaweza ukasema hili la ukweli, kumbe mwenzako alikuwa anakutania. Sasa unamwangalia kwanza yuko stage gani? Amekasirika au yuko kwenye nini? Ndio utamjua kweli hili neno la utani au ni la ukweli. Ehe. Mara nyingi sana ulikuwa ukimchukiza tu, ukimwambia, ukimfokea, ili neno liishe, hataki, anaanza kupiga biti yake.
Titi tum pum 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 titi pum pum pam pam pim pim pim. Wewe Ibrahim sinakwambia pam pam pim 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 tu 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 ni shavu atalivimbisha tum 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 tum. Unajua hilo neno halitaki sasa inakuwa ni shoti kwake yeye. Nasikia tu tum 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 tin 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 tum tum. Ibrahim ujue nakutuma tin tum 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 tu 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 tu. Unajua mimi mama utakuja kuniona kwenye TV siku moja. Wewe tulia, naambia wewe mtu gani utaenda kwenye TV wewe? Mtu wenyewe hata nani nasema oh wewe acha tu. Ipo siku utakuja kukaa kwenye TV utaniona kwenye taarifa habari. Mwanangu Ibrahimu yule. Mwambia toka na ujinga wako wewe. Mimi nikae na watu wengine wa maana wenye hela. Sikia wewe haya tu. Kwa hiyo mtu bwana muangalie hivi hivi. Huyu tangu udogo wake tuna tabu. Kwenye kamera. Kuja kusema usitaki upige ufanye na nini? Ah, mimi alikuwa ananiuzi anaenda kwa eti huko na kina mama. Kumbe mwanangu bado mdogo unasoma shule. Wewe nasikia tu unafanya huko tena naanza movie. Mimi movie sizitaki. Bado mdogo wewe. Asikii. Wewe nasikia sinkacharuka.
Baba.
Ngoja kwanza, nyamaza.
Nimetoka moja kwa moja mpaka kule. Yuko wapi? Yuko huko. Kaambia ah. Nikaenda. Hivi Ibrahim unanielewa? Kwanza nilipofika karibia si katonywa na watu huko sijui imekuwaje. Nako kanapandisha. Mbehe njoo hapa. Alokutuma uende kwenye movie nani? Ah, mimi naambia wewe nishakwambia hivi, sitaki ucheze movie, soma kwanza. Mambo yako ya movie achana nayo, bado mdogo wewe. Oh mama, mimi nishakuwa mkubwa, niachie tu nimalizie. Naambia mimi sitaki. Mimi mama, mimi sitaki, mimi inabidi nimalizie tu. Basi nimekaa nikaona haitoshi. Huyu mimi kusema mimi peke yangu siwezi. Nikamfuata mwalimu wake mkuu wa sekondari. Moja kwa moja, mwalimu, nimekuja. Naomba huyu mtu. Huyu mtu yuko kanini sana kwenye nini? Kwenye movie. Na mimi kwa ananiuzi sana, mimi nataka asome shule. Sema mama, kwani wewe uelewi? Huyu mtoto kasha bezi sana kwenye movie, muache, mbona akili yake anayo. Kabla akili yake anayo, lakini mimi sipendi. Kwani tangu mdogo huyu alikuwa akienda kwenye TV anarudi saa 6. Na anakuambia kabisa mtihani wa safari hii nataka niwe mtu wa kwanza. Nikikosa mtu wa kwanza nataka niwe mtu wa pili. Na kweli siku ya mtihani ni kesho, lakini leo anakaa mpaka saa 6. Na asubuhi akienda akifanya mtihani, matokeo yakija toka wa kwanza. Lakini mimi sijapenda hivyo mwalimu. Mwalimu akaniweka chini na kuomba mama nyamaza. Movie iko sehemu yake na akili iko sehemu yake ya shule. Mwache, sisi wenyewe pia anatufurahisha. Basi mimi nikamsha mikono juu kwa Mungu, Mungu muongoze huyu mtu itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Nimeshindwa. Mimi nikamwachia uhuru, nikamwambia haya kazi kwako baba, endelea na hiyo kazi. Lakini ninachokuomba tu angalia kujiingiza kwenye kina mama mishangazi hiyo. Utapata shida, bado mdogo wewe. Asema mama, mimi nitajichunga. Mpaka sasa hivi nimemwacha. Ndio huyo. Mimi najiangalia tu, akileta movie yake si inachekesha, niangalia imefanyaje? Sasa nifanyeje? Na wakati nimemwambia kabisa movie iko kwenye damu tangu udogo, umeona. Na nimeenda kwa mwalimu mimi kushtaki kuwa sitaki. Mwalimu naye akaniambia muache. Kwa sababu sisi tukimpima akili yake ipo akili na kwenye movie huko ndio ilipokuwa, mwache kama alivyo. Nikasema nikakunjua roho, lakini roho yangu ilikuwa ishajifunga. Sikutaka afanye mambo kabla bado mdogo. Ikashafikia hatua ya kuitwa baba. Nataka apate mwenzake niitwe na mimi niitwe bibi. Nataka aitwe baba sasa. Sasa hiyo movie yake naendelee nayo. Kama akaja na wewe, Mungu amefungulia. Eti mara ya kwanza kuona movie yake. Sasa ndio imeletwa pale hiyo ya Kingazi hiyo. Sio tena movie bwana ikutoka nyingi sababu kanda zilikwisha mapema sana. Ilivyotoka tu. Na kikubwa alikuwa sana sana namwangalia huyu. Na kibaskeli mara akatoka sio na nini. Mara alikuwa dadake mmoja yukopo hamtaki huyo, maana akija huyo kijana alikuwepo anakula chakula anamalizia huyu. Mimi simtaki huyu, lakini anamaliza chakula. Kwa nini unamfuga wewe? Aliumia mguu baba wa watu. Sasa anasaidiwa na yule dada yake, hataki. Mpaka siku akaenda akamtishia na shoka. Ile kupiga kaenda akakata mnazi, yule mtu watu akakimbia. Nilivyoona kidogo vinawezekana, nikamwambia mwanangu endelea, mimi nimechange, mwache mimi. Endelea na kazi yako. Ndio movie yake ya kwanza kabisa kuiona hii. Na ilitoka nyumbani kule kule kijijini kwetu. Ndio kusema tu ile kanda ingekuwa kipindi cha sasa hivi tungezirekodi sehemu nyingine mpaka sasa ingekuwa inaonekana. Lakini sasa kipindi kile kwa hela hamna. Zilivyotoka na yule kagawa tu akaondoka zake. Basi tukaziona ona tu mitaa mitaani, zilipokwisha zimegoma, basi flash haina kazi tena. Tukasema ndio mara ya kwanza na kijinguo chake hicho, basi ndio hicho hicho na kibaskeli chake hicho, akitokea kule mchezo umeisha. Ile baskeli yake bwana, kusema ukweli, penye nia hapakosi njia.
Mtoto alianza kusoma shule. Alianza kusoma shule ikawa shuleni kwenda ni shida. Ni parefu kusema kweli pale. Sema mama, mimi nataka baskeli. Nikamwambia mwanangu, sasa baskeli tutainunuaje? Akasema mimi nataka baskeli. Nikamwambia basi haya, tuanze biashara. Kaanza biashara yake ya nini? Ya karanga.
Babu.
Kaanza kuuza karanga, mimi nikaa nasaga muhogo natengeneza vibabu kama visheti hivi vya miogo. Basi ikawa yeye mwenzangu asubuhi mwanangu namfungia kwenye mfuko, anakwenda navyo shule. Ikifika asubuhi ile anaanza kuwagaia, saa 4 ndo anapewa, sababu kuuza kule biashara itakiwi. Na mimi huku nikija nauzauza, jioni tunacheza mchezo. Na mchezo kila siku tunatoa shilingi elfu elfu kwa mtu. Tunaweka elfu, afu kuna 200 inawekwa kwenye kikopo, ni rasmi. Siku hajapata hela ya shule anachomoa ile 200 ya pale, au kama kakosa sabuni. Basi ikawa hivyo hivyo, kila siku shilingi 1000 asubuhi. Haya, na nini mafuta yakiisha, maana miogo ilikuwa tunachimba mashambani kwetu. Lakini mafuta yakiisha au karanga hamna, basi tukachomoa kihela kidogo. Tumeenda tumecheza mwezi wa kwanza. Ulipoisha kabla tuingie majina mawili. Tumepata shilingi 32,000 ile. Haya, tukacheza majina haya mawili. Tulipocheza majina mawili, nikamwambia usinipe hela yule kijumbe. Usinipe hela moja moja, nataka majina yote mawili nipe kwa pamoja. Kwa hiyo najua kwenye skini na. Basi kwa hiyo tukacheza, Mungu akatusaidia. Kila siku shilingi 2,000. Akitoka huko bondeni amepata. Basi hii tulikuwa tuleka 200 200 tuchomoe. Kwa hajapata, tukachomoa ile tuenda kupeleka kule. Hivyo hivyo. Yeye akienda shule anagawanyisha huko na mimi huko nasoma. Na nachoma pale pale jikoni nauza. Akienda kwenye TV kwa kazi, yani kazi yake. Karanga mabegani. Mkononi kideli. Cha hivyo vibabu, yani visheti vya miogo. Basi nishamzoea. Akifika asubuhi, sababu nilikuwa ni vikubwa na vitengeza vikubwa kidogo, naweka vitunguu nini na nini. Sasa akifika anagawa, mwenyewe apata sehemu ya shilingi 4,000, shilingi 5,000. Basi akirudi na mimi mwenyewe hivyo nilivyofanya uongo, tunapeleka kule shilingi ngapi nyingine tunaweka tunapeleka kwenye mchezo. Matokeo yake mpaka tukapata ile hela. Kamnunulia baskeli, nikamwambia baba baskeli yako. Hela nyingine ikabakia ndo tukamnunulia na shati ile aliyopigia shangazi nani mdogo wake picha ile, kainunua mwenyewe pia ile kwa mambo hayo. Nikamwambia haya. Mpaka leo baskeli anayo, lakini ndio hivyo. Yaani 200 200 shilingi 1000 moja, ukidharau upate tena hela. Lakini kanunua mwenyewe au tumenunua sisi kwa yani bila kuchukua sio hela ya nini na nini vibabu hivyo na karanga. Hapo ndio ilipopatia baskeli yake. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mkienda tu na nini ringi, maana ringi ishaanza kuota kutu. Yaani mkinunua zile tairi, basi baskeli iko imara, yote iko nzima tu. Iko nyumbani Tanga huko iko inanisubiria tu wakati wote.
Kwambia kitu mama.
Ah, niambie.
Mimi nilikuwa nakurekodi.
Kwani kodi mimi?
Eh.
Nishakwambia kurekodiwa mimi sitaki kwa sababu ujinga wenyewe sio mzuri. Mimi uliniambia hivi unachukua sauti yangu tu. Haya, hiyo ya kurekodi na imeanzia wapi?
Ah, sasa
Shaniuzi sasa.
nitakupa zawadi kweli. Na utaifurahia.
Zawadi ya nini?
Na kuahidi utaifurahia.
Ah, sasa mambo mengine. Sasa unarekodiwa atakuwa avae kinguo kizuri.
Nitakupa sukari.
Hasa hapa nilipo.
Ramadhani zinakuja.
Sasa Ramadhani nisipofunga. Makamu wa sasa kushinda njaa mchezo.
Sasa funga Ramadhani.
Wewe kuweza kufunga.
Kweli nimekurekodi hapa na naipost
Na iposti.
mtandaoni.
Sasa wewe sengine unaponiuzi kitu hichi kimoja. Unanikuta nimevaa vinguo vyangu vya ajabu ajabu, sasa unaniposti. Laiti ungeniambia kabisa nikavaa ni ulembe mwenye kilemba changu kama Saida Karoli. Safi. Ah, ingekuwa angalia yule naye aanza mambo yake. Ushaanza wewe. Oh.
Huo ndio uhalisia.
Uhalisia wa nini?
Huo ndio uhalisia wako sasa mpaka ujilembe nini?
Ah.
Wewe hapo ni mama Uzandu.
Ah, sawa mama Uzandu sengine atakiwa ajikonki, awe yuko vizuri, yani yuko special. Eh? Anakaa na hivi nilivyo jamani. Ah, matenge huko ndani kinachoning'inia. Kwani kuna kitu
Si mic hiyo?
ya kwangu mimi?
Eh.
Haya maswala kwa kana maiki nyingine zinakuwa na sumu. Unaogopa. Mimi ninachokitaka sasa ushakuwa mkubwa. Uongo uongo ulizile tangu mdogo. Sitaki. Hapo uliposhafikia miaka mingi. Au isitoshe, uhai ni kitu kingine. Eza nianze mimi au uanze wewe? Sasa wewe mimi nikifa nimekuacha wewe. Wewe ukifa unaniachia nini?